Anajiita bosi kaja na soda heta na daa na umwagilia moyo anavyocheza vanga kama kalewa akia kanyaga tunaruka naye.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, tuseme shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, ila kwa wewe ambaye bado unapitwa na mambo mengi sana, fanya kusubscribe. Yes, na moja kati ya vijana ambao wanakuja kufanya mapinduzi makubwa kunako industry ya music ni mshikaji ambaye amekaa kulia kwangu, moja ya watu ambao wanafanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava kwa siku za hivi karibuni ama kwa sasa. Ni msanii huyu wa Bongo Flava, msanii ambaye anakuja kwa kasi kweli kweli. Ana nyimbo yake inaitwa Jina la Party, moja ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kunako mitandao ya kijamii. Inazungumzia mtandao kama Instagram, ukienda YouTube na platform tofauti, Boomplay, kote huko ukienda ni nyimbo hiyo tu inatikisa kweli kweli. Kama bado hujaiona, jaribu kuifuatilia nyimbo ambayo amefanya yeye na AMBAR LULU inaitwa Party, Danger featuring AMBAR LULU. Tunazungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya mziki na mambo mengine kuhusiana na maisha. Mzee, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Harakati ana ile ile.
Shwari. Amani yani.
Unang'aa kweli kweli.
Ah, kawaida bro.
Mziki unalipa sana.
Ya, muziki unalipa bro. Ni biashara inalipa. Yani unajua ile ni biashara kama biashara zingine tu. Kuona unavyopata faida wengine na si ndio hivyo. Yeah.
Hivi kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukaamua kuingia kwenye mziki?
Ilikuwa ni ndoto yangu, so unajua kila mtu ana ndoto zake. Kwa mimi ilikuwa ni ndoto yangu sana kwenye upande wa muziki, yani kwamba nilikuwa na plani sana siku moja niweze kuwa msanii, ndio. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo muziki una ugumu wote?
Kuna changamoto tu, lakini sio kusema kwamba eti labda kwamba kuna ugumu, kusema kwamba ugumu kwamba labda ndo niamue kumove kwenye muziki, hapana.
Huwa unaandika mwenyewe ama kuna mtu anakuandikia ama kuna sehemu ambapo unanunua mziki alafu unatia maneno na mambo yanaenda?
Hapana, hiyo naandika mwenyewe. Ya, naandika mwenyewe kabisa. Ndio.
Hebu tuzungumzie ngoma yako sasa hivi Party, nyimbo ambayo binafsi naweza nikasema nakupa maua yako, nyimbo ambayo inafanya vizuri sana. Nimejaribu kupitia kunako mtandao wa YouTube, kuna comment nyingi kweli kweli. Party, Danger featuring AMBAR LULU. Kwako ni nyimbo design gani?
Kwangu ni nyimbo ya tofauti sana. Kwanza ni nyimbo kubwa, alafu ni yani ni wimbo wangu wa kwanza kwa ukubwa katika nyimbo zangu zote. Yani ndio, yani siwezi kuzungumzia sana, lakini nyimbo ni nzuri na nyimbo ni kubwa sana.
Mapokezi mtaani?
Mapokezi ni makubwa sana bro. Yani ni tofauti na nyimbo zangu zote, lakini hii imekuwa ni nyimbo yangu kubwa na pendwa sana. Ndio.
Ilikuwaje siku ya kwanza ama siku ulivyokaa ukasema unatunga kitu ambacho kinaitwa Party? Idea ilikuwaje? Nini ambacho kilikusukuma mpaka utunge nyimbo ya Party?
Siku ile nilikuwa studio mimi na producer. So producer alikuwa anapiga piga kama unavyojua tu, producer alikuwa anachezea chezea nini, anapiga piga beat zake pale. Baadaye basi mimi nikaa naimba imba pale kwenye beat ile nini na nini, party party. Jamaa ananiambia mbona kama unaingia hivi? Hii ngoma kama kwa party nafaa. Ya, nikasema basi tupite nao kama vipi. Kaanza kurekodi pale na nilichoanza kurekodi nacho nikaanza ni nani chorus. Kaanza na chorus tuka mbona kama inakaa kweli party party. Ya, ndio hivyo yani kawa imetikia kwa kila mtu ambaye alikuwepo eneo lile la studio pale.
Hebu kuna watu ambao bado hawajaiona hiyo nyimbo, jaribu kugea lyrics ama tugee mstari wowote ambao kwako ndo mstari pendwa kiasi kwamba mtu akisikia sasa hivi anasema wacha niende nikamtafute Danger, jaribu kuiangalia hiyo nyimbo.
Nasema anajiita bosi kaja na soda heta na daa na umwagilia moyo anavyocheza vanga kama karewa akiakanyaga tunaruka naye. Ya, tunaendelea na kupati.
Mshikaji anajiita bosi alafu amekuja klabu na soda. Hivi kwa kawaida tu mtu ambaye anakuja klabu na soda unamchukuliaje kwamba ni bosi kweli ama ni mauzauza au amekuwaje? Ama kwa nini uliwaza kutia hiyo lyrics kwenye nyimbo yako?
Unajua ile pale ina mstari fulani ambao uko vizuri kwa sababu yani ukiangalia anajiita bosi. Yani anajiita bosi kana kwamba yani ana uwezo wa kununua vitu fulani ambavyo vina hadhi ya juu. So alichokuwa amekuja nacho pale kwamba ni soda, yani inamaanisha kwamba hakuwa na mazingira tena ya kuweza, yani hakuwa na uwezo zaidi wa ule pale. Kwa hiyo yani ndio maana nikasema anajiita boss, ila cha ajabu kaja na soda. Anavyocheza sasa kama kalewa. Na kati amekunywa soda hapo, sawa. Sasa sisi akiakanyaga tuna
Akiangalia mnamfanyaje?
Naruka naye tu.
Naruka naye. Sikiliza, nimejaribu kutazama ile nyimbo video vizuri kabisa, upo na AMBAR LULU, lakini design kama kuna hali fulani ya kumuogopa ogopa. Watu walitarajia kwamba AMBAR LULU kama ungemshikilia hivi ingekuwaje? Ilikuwaje nyinyi mnakaa chini, AMBAR LULU ipo juu gorofani huko?
Hiyo ni idea ya director. Director ya ndio ilikuwa ni idea yake, kwa sababu huwezi ukaingilia kazi. Yaani kila mtu ana kazi yake unajua. Ndio mimi na kazi yangu ni kuimba, lakini ndio maana inafikia kwenye kushoot namtafuta mtu ambaye ni kazi yake pia. Kwa hiyo so ilikuwa ni idea yake kwamba nye huku huku. Pia kuna sehemu ambayo niko na AMBAR LULU unajua. Ipo. Sio kwamba eti labda sisi tuko chini afu
Pale ambapo kwenye taa, kwenye ngazi kama zimepangwa pangwa hivi.
no, kuna sehemu kwenye matata fulani hivi. Niko naye amba.
Ulimshikilia? Au nyimbo hajataka hivyo?
Hapana, sio nyimbo haijataka hivyo, ila kuna vipande ambavyo vipo vilikuwepo, so ndo kama ninavyokuambia kwamba kila mtu na kazi yake. Kwa hiyo sijajua director aliamua vipi, yani akaamua kuvitoa na kuweka kila ambacho anaona kiko sahihi yeye.
Lakini kwa nini AMBAR LULU? Kuna wasanii wengi sana wa kike this time ambao wanafanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Nyinyi mmewaza moja kwa moja AMBAR LULU. Kwa nini AMBAR LULU?
Unajua AMBAR LULU ilikuwa ni ndoto yangu sana kubwa, yani kutoka ni kitambo kabla hata sijaanza muziki. Nilikuwa nawaza sana yani kuhusiana na AMBAR LULU kwamba nitampataje siku moja niweze kufanya naye kazi. Hatimaye imefikia nilipoanza na nikaja kupata management, kwa hiyo nikaamua kuambia kwamba mimi hitaji langu niweze kufanya kazi na AMBAR LULU.
Bila shaka ndoto ya kwanza imetimia.
Ndio imetimia kiukweli.
Ndoto ya pili tunaenda na nani?
Ndoto ya pili tutaona mbele kwa mbele, lakini ndoto ya pili ni mimi kama mimi sasa hivi nisimame mimi kwanza.
Lakini kwenye muziki kuna mtu ambao ukimwangalia unasema nawishi kufanya na jamaa yule pale.
Kwa sasa hivi bado, ngoja kwanza nipambane sasa hivi mwenyewe. Acha nikomae kwanza, lakini tutaona mbele kwa mbele. Unajua unapokuwa unakuwa mtoto kwa utaelewa kwamba nini cha kufanya, nini niache, nini nifanye hivi.
Tumalize swali la mwisho la AMBAR LULU. AMBAR LULU ni moja ya mastaa au macelebrity ambao wakubwa tuseme hivyo. Hapakuwa na hofu wowote ama pindi ambapo mpo location labda ama siku ambayo day one ile unakutana na AMBAR LULU ama ndo mnafanya organization kwamba tunakwenda kufanya na AMBAR LULU, hakuwa na hofu wowote?
Hakukuwa na hofu yoyote zaidi, unajua kabla hata ya AMBAR LULU nilikuwa nishakutana na wasanii wengi, kwa hiyo haikunisumbua hiyo. Haikunipa wasiwasi wowote wala hofu yoyote. Ndio.
Kumbushe watu kwamba jina ambalo wanaweza kukupata kwenye mitandao ya kijamii, labda mtu anataka atazame kazi zako, labda anataka kujaribu kukushauri chochote, labda mtu huenda anataka afanye collab na wewe kwa chochote kile ambacho huenda akakupata.
Mimi napatikana DANGER TZ, mitandao yote ya kijamii, Insta, Facebook, YouTube, uingie kwenye platform zote napatikana kwa DANGER TZ. Yeah, ndio. Kwa hiyo karibu kwa yote anahitaji chochote, iwe collab iwe nini. Yeah.
Sawa, ongea na mashabiki wako.
Hao nawapenda sana, so ninachohitaji tu wanisupport zaidi. DANGER TZ kila kona napatikana, kwa hivyo kazi ni nzuri, kazi ni kubwa, inapatikana kwenye kila platform. Yeah. So.
Yes, bwana ni kijana ambaye ameamua kumshika mkono ama kuwashika mikono vijana wenzake kwenye mafanikio, kwa maana kwamba popote pale ambapo unaona kwamba nina uwezo kumkamata mtu, hebu mshike uende naye. Jamaa yeye ni meneja wa msanii ambaye anajulikana kwa jina la DANGER TZ. Tunaongea naye kuhusiana na masuala mazima ya mziki na jinsi anavyofanya kazi yake, na kama kuna lolote ambalo utakuwa ulifahamu ama unatamani ulifahamu kupitia yeye utalijua. Mzee, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawa.
Mambo yanaenda? Naona ni meneja kijana.
Yeah.
Watu wanahisi kwamba kuwa meneja lazima uwe na mwili mkubwa au labda uwe mzee. Unaikaje?
Mimi nafikiri akili ndio inahitajika. Ukiwa na akili kubwa unaweza kumanage vitu. So mwili so nini, kwa sababu kumanage mtu so mwili, ni akili ndio inahitajika kutumika.
Ili niwe meneja lazima niwe na akili. Hilo tu.
Yeah, uwe na akili lakini pia na strategy. Kwa sababu akili ndio inapelekea kutengeneza strategy, plan mbalimbali za ili msanii kutoka.
Vipi kuhusu pesa?
Pesa pia inahitajika. Kwa sababu strategy pia, ujue mziki unahitaji budget ya promotion, sijui production, vitu kama hivyo.
Wewe meneja?
Kwa hiyo lazima pesa pia itumike.
Wewe meneja ni mshua yani.
Hapana.
Kipo.
Kawaida, kawaida.
Ugumu gani ambao unaupata kummanage mtu kama Danger? Ugumu gani inamaanisha kwamba kwa kipaji chake unahisi kwamba imekaje, labda tutafika ama ndo vile tuna bebana bebana?
Nafikiri tutafika kwa sababu hata kazi ya party nimeona matunda kidogo, naona tunaenda.
Ulianza kummanage ama ulianza kuishi naye ama ulianza kuanza naye safari ya kwenda kimziki mara baada ya kuona nyimbo ipi? Hii ya party ama kuna nyingine kabla hii?
Hapana, hii ya party ndo project yangu ya kwanza mimi kufanya naye.
Mapokezi yapoje?
Mapokezi nimeona ni makubwa kwa sababu yeye before ya kuanza kufanya kazi na mimi Alikuwa ana kazi zake. Kwa before na sasa hivi nimeona kidogo kuna mapokezi makubwa, kwa sababu ukiangalia hata YouTube channel yake ngoma zile za zamani na hii ngoma ya Party na kama wiki tu kama sikosei, lakini viewers naona amekimbia sana.
Wakumbushe watu ambao labda wanatazama hii interview ila hawajatazama ile ya Danger, wanatamani wafahamu ama wanatamani watazame nyimbo ya Danger, wataipata wapi?
Nyimbo ya Danger ukisearch YouTube inapatikana kwa Danger featuring AMBAR LULU Party, lakini pia kwa Instagram yake anatumia Danger TZ underscore, na mitandao mingine ya kijamii kwenye hizo platform zote anatumia Danger TZ.
Ili kumpata AMBAR LULU ni shilingi ngapi?
Huwaga sipendagi kulizungumzia hilo sana.
Hata wewe bei ambayo umetumia?
No, sipendagi kuzungumzia hilo. Lakini wafahamu kwamba ili umpate lazima hela itumike, kwa sababu mziki ni biashara. Huwezi ukastopisha shughuli zake umtoe huko aje studio afu afanye bure, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa, kuna mtu ambaye anatazama hii video anatamani afanye kazi na wewe, G Makala, meneja bora kabisa. Nasema bora kwa sababu ni kijana ambaye umethubutu. Vijana wengi sana tuna nafasi lakini hatuwezi kuthubutu. Afanyeje ili aweze kufanya kazi na wewe?
Kwanza aweze kutoa vitu vikali kama ikipati. Lakini cha pili tuwe na chemistry, kwa sababu mimi na Danger ni watu ambao tuna chemistry, tuna bond, tunaendana kwenye vitu vingi, ndio maana tumeweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa sababu unajua kama unafanya kazi na mtu ambaye kuna mnatofautiana kwenye engo yoyote ile, lazima mtaishia katikati. Lakini mimi na Danger kuna vitu vingi sana tuna share, ndio maana tumeweza kufanya kazi na kazi imekuwa kubwa.
Lakini mlango upo wazi.
Kwa sasa hivi, kwa kipindi hiki nakomaa kwanza na Danger. Danger akishafika hatua ambayo mimi naitazamia, nafikiri ndo naweza nikachukua kijana mwingine.
Sawa, baada ya AMBAR LULU kituo kinachofuata wewe na Danger ni wapi?
Kuna project naiandaa hapa na msanii mkubwa. Ni wa kiume ila namficha kidogo, ila ni mkubwa.
Tutarajie lini kuiona?
Nafikiri nasubiri subiri kidogo, ila ndani ya mwezi mmoja na nusu itakuwa ipo tayari.
Sawa, kwa yule ambaye anatamani akupate, anakupataje? Whether kukupata wewe ama kumpata msanii wako Danger.
Mimi kwa mitandao yangu ya kijamii natumia G Makala, unaweza ukasearch Global Manager utanipata pale, na pia unaweza ukasearch G Makala Management Group ukaipata, kwa sababu hizo akaunti zote nazimanage mimi, kwa hiyo napatikana hivyo.
Ongea na mashabiki.
Mashabiki naomba tu support, wamsupport kijana Danger, waendelee kuisupport G Makala Management Group GMG ili wote tuweze kufika, kwa sababu akifika Danger itakuwa inafungua milango mingine ya kuchukua na vijana wengine. Kwa hiyo naomba msupport Danger, wasupport G Makala Management ili tuweze kwenda kwa pamoja.
Ukimsupport Danger maana yake unakuwa umesupport G Makala Management, utakuwa umemsupport Global Manager. Ni interview, exclusive interview. Mwanzoni kabisa tulizungumza na msanii ambaye anajulikana kwa jina la Danger, mmoja ya vijana ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Nadiriki kusema hivyo kwa sababu binafsi nimeiona kazi yake, nyimbo ambayo amefanya na AMBAR LULU inaitwa Party. Kama bado hujaiona, nenda YouTube channel imeandikwa Party ambayo ni Danger featuring AMBAR LULU. Huyu ni meneja wa Danger. Mwanzoni kabisa tulifanya interview na Danger, umemsikia mengi amezungumza, na sasa hivi tumezungumza na meneja wake. Kwa yeyote ambaye anatamani afanye kazi na meneja Makala, tayari ameshasema. Kwa sasa hivi kwanza anakwenda na Danger mpaka hakikishe Danger amefika level fulani. Next time na wewe milango itakuwa ipo wazi. Hebu tufuatilie kunako mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kwa jina la Nyundo TV, Instagram Nyundo TV. Lakini kubwa zaidi tulikuwa hapa kwa ajili ya Danger. Mfuatilie yeye kunako YouTube channel yake ya Danger. Instagram mfuatilie kama Danger TZ na YouTube Danger. Lakini kunako mitandao mingine huko yupo, Facebook yupo na social media kama hivyo nilivyosema, na platform zingine za music inapatikana nyimbo yake ambayo hiyo ndio ambayo nilikwambia hapo Party. Danger featuring AMBAR LULU kule kwenye digital zote zipo, lakini meneja anaweza kupatikana kunako Instagram yake Meneja Makala ama G Makala, mfuatilie. Bana, hii ni Nyundo TV, till next time.